Karibuni tena kwenye YouTube chaneli yangu. Jina langu ni Winifrida Jumbe. Kama nilivyosema, katika chaneli hii tutakuwa tunaongelea afya ya uzazi. Na kwenye utangulizi niliokwisha kueleza, afya hii ya uzazi itahusisha mama, baba na mtoto. Sasa ninataka tu kuongea na wakina mama, labda ni lini waanze kliniki ya uzazi. Mama anatakiwa aanze kliniki lini na wakati gani? Mama mjamzito anatakiwa aanze kliniki mara tu anapojihisi yeye ni mjamzito. Unapojihisi wewe ni mjamzito, basi mara moja unatakiwa uanze kliniki. Na ni kitu gani kitakufanya wewe ujihisi ni mjamzito? Kuna dalili zinazoweza kufanya wewe kuhisi kwamba wewe ni mjamzito. Na dalili ya kwanza kabisa kwa mama yoyote yule kuhisi kwamba yeye ni mjamzito ni kukosa hedhi. Sasa ni wakati gani utajua kwamba hapa nimekosa hedhi ya pili? Kila mwanamke ana mzunguko wa siku 28. Huo ni mzunguko wa kawaida kwa wanawake walio wengi. Na wale wenye mzunguko mfupi ni siku 26 na wale wenye mzunguko mrefu ni siku 30. Kwa hiyo sasa utajuaje kwamba hapa sasa nimekosa hedhi, natakiwa niende kliniki kupima, kujihakikishia kama mimi ni mjamzito? Kwa mfano, ulipata hedhi tarehe 1 mwezi wa pili 2023. Kwa wale wenye mzunguko wa siku 28, tunategemea tarehe 28 mwezi huo huo wa pili 2023, basi utapata hedhi. Sasa pale unapoona hiyo tarehe yako ya tarehe 28 mwezi wa pili, ulipata tarehe 1 mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili umekosa hedhi, basi tarehe 29 njoo kliniki upime ili upate uhakika kama una ujauzito au la. Na mara baada ya kugundua kama ni mjamzito, basi utaanza kliniki hapo hapo. Ikumbukwe kwamba sio kila kukosa hedhi mtu anakuwa mjamzito. Kuna sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea mtu kukosa hedhi na asiwe mjamzito. Ni pamoja na baadhi ya maradhi, hata mazingira. Umebadilisha mazingira, ulikuwa Njombe kwenye baridi, umekuja Dar es Salaam kuna joto, basi unaweza ukakosa hedhi kwa mtindo kama huo. Na ndio maana tunasema pale unapokosa hedhi, tarehe yako ya kuingia hedhi imefika na umekosa hedhi, unachotakiwa kufanya ni kuja kliniki ili kuhakikisha kama wewe ni mjamzito. Hata baadhi ya dawa, kuna baadhi ya dawa pia zinaweza zikapelekea mwanamke kukosa hedhi. Kwa hiyo sio kila kukosa hedhi kwamba mtu ana mimba. Sasa baada ya kupimwa na kugundulika kwamba wewe ni mjamzito, kama nilivyokwisha kusema, hapo hapo unatakiwa uanze kliniki. Na inapendeza, ni vizuri zaidi unapoanza kliniki ya ujauzito, kama kuna uwezekano wa kuja na mwenza wako, basi inakuwa ni jambo zuri, kwa sababu pia mwenza ana haki zote za kujua na kuelewa kila kitu kinachoendelea katika ujauzito wa mke wake. Na sambamba na hilo pia kuna vipimo ambavyo vinawahusisha wote wawili, baba pamoja na mama. Lakini basi ikitokea mwenza hayupo au kuna sababu nyingine zisizozuilika za mwenza kutokuwepo, haizuii wewe mama kuanza kliniki kwa muda mwafaka.
Sasa nataka niwaelekeze ni vitu gani tunaanza navyo pale tu mama anapokuja kliniki, anapokuja kuanza kliniki. Kitu cha kwanza ni vipimo. Unapokuja kuanza kliniki, mama atapata vipimo mbalimbali kwa muda wote atakaokuwa anahudhuria kliniki. Na vipimo ambavyo tutaanza navyo, tutakavyoanza navyo, kipimo cha kwanza ni kipimo cha malaria. Ni malaria hii hii ndio iliyokuwa inawaua sana wakina mama hasa vijijini. Mama mjamzito hatakiwi kuwa na malaria. Malaria ni kitu hakikubaliki kabisa kwa mama mjamzito. Kwa nini malaria haikubaliki kwa mama mjamzito? Kwa sababu parasite wa malaria wana tabia ya kuua chembechembe nyekundu za damu kwa mama mjamzito. Na malaria hiyo hiyo inapoua chembechembe nyekundu, mama mjamzito anakuwa na upungufu mkubwa wa damu. Na unapotokea upungufu mkubwa wa damu kwa mama mjamzito, basi kuna mambo mengi yanaweza akatokea. Ni pamoja na mimba kuharibika au mtoto kufia tumboni, kupoteza uhai kati ya mama na mtoto, kwa sababu mtoto atakosa hewa ya kutosha. Mama anapokuwa na upungufu mkubwa wa damu, basi mtoto atakosa hewa ya kutosha, kwa sababu tunajua kabisa mtoto anapata hewa kupitia damu ya mama. Hiyo tunaposema malaria haikubaliki kwa mama mjamzito, ni haikubaliki kweli kweli. Kwa hiyo sisi ukija kliniki tutakapokupima kipimo cha malaria na basi tutakuanzishia matibabu ya malaria na utapona. Kwa mantiki hiyo, malaria haitakaa ilete shida yoyote katika kipindi chako chote cha ujauzito. Na ikitokea hauna malaria, kwa msisitizo jinsi malaria isivyokubalika kwa mama wajawazito, mimba itakapofika wiki 12, zamani ilikuwa mimba ikifika miezi 5 utaanza kupewa dawa zinazozuia malaria. Mimba ikifika wiki 12 unaanza kupewa dawa za kuzuia malaria, na huu ni msisitizo. Kipimo kingine ambacho mama mjamzito anatakiwa kupimwa ni kipimo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ikumbuke kwamba mama mjamzito kupimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi si hiari wala sio ombi, ni lazima. Ni lazima kwa sababu kwako wewe unakuwa ni muda muafaka, endapo kama ulikuwa haujui afya yako, basi ni muda muafaka wa kujua afya yako na kuanza matibabu yanayohusiana na hilo tatizo. Lakini sababu kubwa kabisa ya kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mama mjamzito ni kutaka kumzuia yule mtoto aliyeko ndani ya tumbo la kwako wewe ili asiweze kupata maambukizi kutoka kwa mama wakati mtoto akiwa tumboni, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kunyonyesha. Kwa mantiki hii, mama mjamzito hatakiwi kabisa kuzaa mtoto mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, hata kama mama huyu ni mwathirika wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mantiki hii, mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hazuiliwi kutozaa na mtu yoyote yule. Hakuna daktari wala muuguzi yoyote atakayemzuia mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kutozaa. Mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anazaa kama kawaida na anazaa watoto anaowataka, na hao watoto wote atakaowazaa wazaliwe bila maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hii itatokea tu pale mama mjamzito atakapoanza kliniki mapema na kufata taratibu zote atakazo Elekezwa wakati wa kliniki. Kipimo kingine ni kipimo cha maambukizi ya kaswende. Kwa nini tunapima kaswende kwa mama mjamzito? Tunapima kaswende kwa mama mjamzito kwa sababu mama mjamzito akiwa na kaswende atazaa mtoto mwenye kaswende. Kwa hiyo kaswende pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, vipimo hivi huwa tunapima baba, tunampima na mama pia, kwa sababu ni magonjwa ya kuambukizana. Kwa hiyo mama ikigundulika kwamba ana maambukizi ya kaswende atapata matibabu. Ugonjwa wa kaswende unatibika. Ni ugonjwa wa kuambukizana, lakini ni ugonjwa ambao una matibabu. Kwa mantiki hii, mtoto hawezi kuzaliwa tena akiwa na kaswende. Sambamba na hivyo vipimo, kuna kipimo cha wingi wa damu. Kipimo hiki ndio kipimo cha muhimu, cha muhimu, cha muhimu sana. Kwa nini tunapima wingi wa damu? Tunategemea mama mjamzito awe na damu ya kutosha, kwa sababu mwisho wa siku, siku za kujifungua, mama mjamzito atamwaga damu, na damu hiyo hiyo anayokuwa nayo mama mjamzito ndio damu hiyo hiyo inayotumika mpaka kwa mtoto. Kwa hiyo mama mjamzito hana budi kuwa na damu ya kutosha kipindi chote cha ujauzito. Kama nilivyokwisha kueleza hapo mwanzo, damu ya mama ndio inayopeleka oksijeni, hewa safi kwa mtoto. Kwa hiyo mama atapima kipimo hiki kila mwezi, kila anapokuja kwenye hudhurio la kliniki. Lazima mzito anatakiwa kupimwa wingi wa damu. Na sambamba na kupima wingi wa damu, mama huyu mjamzito atapewa vidonge vya kuongeza damu ambavyo nitaelezea zaidi umuhimu wa hizo dawa za kuongeza damu. Sambamba na vipimo vingine vyote ambapo mama mjamzito anatakiwa kupimwa, pia kipimo cha presha kwa mama mjamzito ni kitu cha muhimu sana kila anapokuja kliniki. Tunapima presha kwa sababu ujauzito mara nyingi huwa una tabia ya kuleta presha kwa mama mjamzito, hasa kwa mimba ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukakuta mama mjamzito hakuwa na presha siku za nyuma, wala hajawahi kujua kama ana tatizo la presha, lakini anaposhika ujauzito anakuwa na presha. Kwa hiyo kipimo cha presha kwa mama mjamzito ni cha muhimu sana. Na mama mjamzito anapokuwa na presha wakati wa ujauzito, hicho kinakuwa ni kiashiria cha kupata kifafa cha mimba. Nafikiri wote kifafa cha mimba tunakisikia, kama hatukifahamu, lakini kwa kukisikia tunakisikia. Ni ugonjwa wa hatari, ni tatizo la hatari sana, na ni namba 2 kwa Tanzania. Ni namba 2 inasababisha vifo vya wajawazito. Kitu cha kwanza kinachosababisha vifo vya wajawazito ni upotevu wa damu wakati wa kujifungua na kabla ya kujifungua. Kuna kupima pia uzito pamoja na urefu. Tunapima uzito, tunategemea mama anapokuwa mjamzito lazima aongezeke uzito kwa sababu amebeba mtoto, na ndani ya mtoto mle, ndani ya tumbo kuna vitu vingi, kuna placenta kule inakuwa, kuna mfuko wenye maji yanayoogelea mtoto mle ndani. Kwa hiyo tunategemea mama aongezeke uzito kwa kiwango kile kinachotakiwa. Na ikitokea mama ameongezeka uzito kwa kasi zaidi, basi hiyo itatupelekea sisi kuanza kuhisi labda kuna kitu kingine cha ziada katika ujauzito huu. Huenda labda mama huyu ana watoto mapacha au kuna tatizo lolote lisilo la kawaida ndani ya tumbo la uzazi la mama. Kwa mantiki hii, basi vipimo vingine vinaweza kuendelea kama kupigwa picha, ultrasound na mambo mengine.
Napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Afya na wahisani wote. Mpaka sasa hivi hakuna sehemu mtu atatembea zaidi ya kilomita 5 au 6 hajakutana na zahanati au kituo cha afya. Na kwa hali hii inapelekea wakina mama wengi kupata huduma kwa wakati muafaka. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati na ni moja ya vitu ambavyo vimesaidia sana na vitasaidia sana kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa ajili ya upatikanaji wa huduma kuwa karibu na watu. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba muendelee kusubscribe, kushare, kucomment, na kama mtu ana maoni zaidi basi namkaribisha kwenye comment.